Diamond Platnumz kupitia peji yake ya Instagram amezidi kuposti challenge za watu mbalimbali, kama ambavyo nimetoka kuambia kwamba jamaa amekuwa akifanya hivi, na hii ni baada ya kuwa jana ameposti video ya kwake na Zuchu, Zuchu alipokuwa akimpokea jamaa kutoka mihangaikoni mwake kwa kumkatia viuno na nini, huku akicheza ngoma ya nani. Sasa imegeuka kuwa challenge sasa hivi. Ukipita kwenye page yake ya Instagram utakuta Diamond Platnumz anapost hapa challenge za mastaa mbalimbali, watu maarufu na wasio maarufu wakicheza hiyo ngoma, na challenge ni ile ile, sharti uwe na gari, mwanamke wako awe na dela na upokelewa na mwanamke wako. Upokelewa na mwanamke wako. Sasa hapa S2kizzy pia ameshiriki katika hiyo challenge, lakini yeye imekuwa ya tofauti sana. Anadai kwamba amepiga hapo, amefika nyumbani huku akiwa anapiga huo wimbo wa nani, huku akitarajia kwamba mke wake atatoka kumpokea, lakini imekuwa tofauti. Mwanamke hajatoka ndani kumpokea S2kizzy. Sasa jamaa akawa analalamika kweli kweli kwamba da, mission imefeli, mission failed, mission failed, kwamba jamaa amefika amepiga nyimbo karibia masaa 4 5, lakini mwanamke hajatoka ndani aisee. Mwanamke hajatoka ndani aisee. Amepost hapa na kusema jamani da, mission failed, challenge imefeli. Diamond Platnumz akaja akaposti na kusema itakuwa anamalizia kujiandaa bwana, si unajua watu wametoa sana upanga, lazima naye aje kwa uzito. So hapa Diamond Platnumz aka mtetea S2kizzy kwa kusema kwamba mwanamke wake itakuwa anamalizia kujiandaa, si anajua watu wametoa sana upanga, so lazima naye anataka kuja kwa uzito. Huyu akaja akasema nampenda Zuchu, naomba uniachie hata usiku mmoja tu Diamond. S2kizzy akaja akamjibu Diamond kwa kusema da, Zuchu akaja akautia comment kwa kucheka kweli kweli. Huyu akaja akasema Zuchu mambo vipi? Leo Jumapili naweza kuja nyumbani kwako tuongee ile issue. Kiredio akaja akasema du, biti yako kwamba biti yako mwenye mtoto wa kwamba biti yako mwenye mtoto wa nini? Tuache huko, kinyago umekichonga mwenyewe, kinakutisha nini? Lakini hapa Kiredio alikuwa anamaanisha kwamba biti yako mwenyewe mtoto wa nini? Tuachie huko. Kinyago umekichonga mwenyewe, kinakutisha nini? Gigy Money akaja akasema sitoki, alafu akacheka kweli kweli. Kwa hiyo Gigy Money ndo alikuwa ndani au sio? Huyu akaja akasema acha. Haya bwana, watu wameanza kumtusi hapa Gigy Money baada ya kusema kwamba hatoki, kwamba yeye ndo alikuwa ndani. Romy Jons akaja akasema mission impossible. Uncle Shamta akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema Diamond ni Ronaldo kwenye Champion League ya UEFA. Kila mwaka ni kuvunja rekodi yake mwenyewe. Diamond ndo msanii pekee Afrika Mashariki ambaye anaweza kuamua nani akae namba 1, nani akae namba 2. Dadek sio mchezo. Mtakufa na hizi raha. Nitakufa na hizi raha. Nasibu baba, utatuua baba, inatosha basi. Kweli chaguo la moyo wangu kwa msanii halikwenda vibaya. Jamani, naandika komenti hii usiku huku nasikiliza nani, yani nina maraha kama namuona Diamond hivi. So ndo hivyo. Moziobo akaja akasema zombie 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 stot. Zombie stosti. Huya Fine Nyash, Feti Fine Nyash akaja akasema da. Na watu wengine kadha wa kadha hapa wametia comment baada ya kuwa jamaa amesema mission impossible.
Isaa nyimbo inapiga na mtoto hajatoka. Nyimbo inapiga na mtoto hajatoka. Mission failed. Kuna sehemu inabidi niende. Bana, kuna sehemu inabidi niende. Toka nje, toka nje. Lisaa lizima nyimbo inapiga na mtoto hajatoka. Mission failed. Mission failed.